Hapo kulikuwa na hii na article ilikuwa kwa Nation, eh? The consumption of matumbo or tripe has risen in the past years.
Yeah.
Unajua the Ruto economy, eh?
Mm.
Despite concerns from nutritionists that it has lower nutritional value compared to other meats and is associated with an increased risk of obesity and cardiovascular diseases.
Mm. Zero. Mm.
Hii obesity ni ujinga.
You get.
Kama unakula matumbo hakuna obesity iko kwa,
Yeah.
Hawezi.
hakuna obesity iko kwa hiyo nini.
Yeah.
Mtu yoyote hii Nairobi.
Lakini cardiovascular. Eh?
Mtu yoyote hii Nairobi anakula matumbo, hawezi pata obesity because hata matumbo ukiangalia mahali inauzangwa ni mahali raya zinafanya kazi ngumu.
Hizo ni ma heart attack, eh? Mm. Mm.
Hebu enda tu mahali kuna mjengo and then uingie kwa hizo hoteli ziko hapo.
Mm.
Utaona tu ugali matumbo, ugali matu.
Mm.
So
But mupenda matumbo jo. Hiyo ni kitu moja ile mushindagwa nayo jo. Kwanza hakikisha iva vizuri alafu ile supu ikuwe mopoto. Sa shida ni waga lazima uidishi ikiwa moto kwa hiyo mafuta ikikuwa nini.
Mm. Mm. Actually ni hiyo
Jo. So nikisikia lower nutritional value, fuck this man.
Ita nini?
Kuna wale real matumbo enthusiasts, eh? Je, kuchapia hii story. Wanasemanga haifai kuoshwa sana.
Yo,
Usioshe sana. Cause unaondoa, unajua kale kachia fulani ndio ka green linakuanga na marination yake jo.
inafaa kwa inabaki na duka shonde bado.
Hii ni make matumbo matumbo.
Na sio hapa Kenya peke yake, ni Afrika mzima.
So kuna mzee fulani alipata nili ati wife unajua new wife vile hujichocha. Ati hajaiona matumbo imeshine hivyo jo. Kwa ilikuwa inakaa white alijam. Alienda tu pale kwa mizizi ya ng'ombe. Kachota 10 a spoonful you. Karudisha samaroma. Fuck you. What you want to do with matumbo?
Ay.
Yeah.
Hiyo lakini sasa ni nini?
Cause yeah.
Hiyo ni jora bwana.
Hiyo tunaitanga tadha. Tunaitanga tadha, that greenish whatever, eh? Yeah. Haufai kuosha. Ayosha.
Hiyo nimekwambia, hiyo ni jora bwana.
Matumbo.
Sisi sijaisikia kitu kama hiyo.
Oh, nyi mnakulaga matumbo sana, unajua?
Yeah, tunaikulanga lakini inakuwa kama imeoshwa.
Najua sapere nayo wanaipenda.
Inakuwa kama imeoshwa.
Mm.
So haina hiyo nini ya shonde. So hata uwezi kama hujaijua waga imeshikana na shonde huwezi jua. Waga inaoshwa clean kabisa.
Mm. Mm.
Na hicho kitawel waga kinanibamba jo. Kwanza kuna kuwaga na hii joint, hicho kitawel kuna place waga kinakaa kinaisha alafu kuna nyama fulani hivi white. Hey, unanibada niko iko nini? Cardiovascular.
Hiyo towel ndio at least naweza sema nilikuwa nakula, nikikula matumbo you guys.
Mm.
Nimekaa bila kula matumbo.
Nini? Na ingine?
Hiyo ingine hiyo labda ichomwe.
Mara. Mara that you
Hiyo.
Mara tatu kosa kale ka soup hapo ndani.
guys. Yeah.
Nikikafanya yenyewe poverty.
Sasa ni kashonde you guys.
Poverty, ona cheza.
Ako ni kashonde.
Hiyo shonde niko naipenda mbaya.
You guys hiyo.
As long as si green, sile kuna kuwa na hicho kinakuwa ki white white hivi.
Yeah. Hiyo ni
Okay, sawa. That makes it worse because inaweza kuwa ni
Ay.
za bull.
Yeah.
Waga inanibamba sana.
Like any like, but the best nini unaweza enjoy kwa kukichinjwa mbuzi, maybe anyone anaweza to invite like hiyo mara zikichomwa za mbuzi.
Fried watamu sana.
Oh, hata choma hata hiyo nini,
Na si fried, choma. Roast.
Because mara mimi nishakula choma, mi I'd still chagua cooked.
hata hizi vitu zingine pia kuna vile ziuchemshwa na nini, alafu inamikiwa kama kimtura hivi, si yenye umezoea ya
Dodero.
Yeah, yeah.
Doderos.
Oh.
Sikia hizi raha.
Si unajua hiyo niliijuanga na wocha tulikuwa tumeenda Krisi, nikaona takataka zote za nyama zinachukuliwa zikiwekwa ndani ya mara.
Yeah, tamu sana.
And then sasa inapikwa nyake zote mpaka zile mbaya. Mpaka zile I think zile zilikuwa zinatupwa ni hizi tu. Hii tu ndio wasapere utupa you guy. Hakuna king hii.
Gani hiyo?
Yeah, Koromeo.
Hii ngae.
Because unajua nyewe WhatsApp wakwagi umeheshimu a lot of animals.
Kitu tupo tu ni nini? Ni ngozi. Kitu tupo tu ni ngozi.
Oh, ni ngozi. Oh, juu mimi hizi tu ndio
Yeah.
Hata kichwa, hata macho kuliwa.
nilisikia hiyo raha na hizi tu ndio nilisikia raha nasema itoe.
Nyi hata kuna vitu moja wakwagi umerespect. Hata miguu ya kuku amkwagi umerespect level kama nini, kama other communities.
Kama hiyo ni just nini? Yeah.
Because wajaka na Waluya jo, ukipata ile miguu ya kuku iko hey!
Yeah.
Hey! Because nyinyi inakuwaga ina depend na class, si ndio?
No, like in the setup, like it was more prestigious. Like mayai.
Yeah.
Ungeona place, because mayai, unajua sasa proximity ya were closer to markets za these white guys, eh? Walikuwa, you know, the British like eggs in the morning. So actually ungepata kuku haikuwa hesabu kuiua.
Yeah.
Other than ulikuwa unazieka ndio ziproduce mayai. So we didn't get to like know the strong nitty-gritties, ati kitu inaweza kuwa tamu sana.
Nitty gritty.
Yeah.
Ukidedisha tu ulikuwa unaangalia like these are cash these are cash, these
Ah, lakini you guy, mi mguu naye ni raya gethare. Orenge you guy. Ah, orenge mi nakukulia mpaka unaona hizo nini tatu.
Zimekuja.
Tukucha.
Ya inabaki shindano. Hizo you guy nazikulaga, unajua kuna vile lazima ikuliwe.
Yeah. Kwa sasa kidogo fani.
Si uongo, hiyo orenge lazima kwanza una break kwanza kamoja kanakuwa loose. Unakashika hivi unaka separate from the three. Si vako.
Alafu yeah.
And then kakihang unamaliza nako unachukua hii ingine.
Yeah.
Unai break tena kanakuwa loose.
Unaka sijui.
Vile ira ina describe naweza feel hata hiyo taste.
Hiyo renge inakuanga hiyo.
Kusiko na kadishi. Alafu sasa ingine pia ilikuwa gani? Shingo ya kienyeji. Shingo ya kienyeji waga hard. So unatafuta unakulaga hivi first, unamaliza hiyo nyama.
Ni surgery.
Alafu sasa ndio unaanza. Sasa shida ya nini kienyeji inaweza vunja meno.
Yeah.
So alafu meno mwangu hawezani. Na kwa nini? But hizo ni vitu za poba. But hizi I think hizi ni kutushtua.
Hizo ni poverty ya
Hizi story za kutuambia sijui risk of obesity,
Hizo ni yeah.
Yeah.
cardiovascular, wacha watu wakula matumbo.
Cause
Wacha watu wakule matumbo.
mse mwenye ame nini fans wa tribes you guy ni options wamekosa, ni options na wanafanya hard labor vile umesema.
Yeah. But I think ni saa hizi ndio tunafikiria ni options.
Niliona
Because me for a very long time nikigrow up sikuwa nafikiria ati matumbo ni less than nyama.
Nyama.
Mi kuwa najua leo tunakula matumbo, kesho tumekula hii. But sasa unajua the more uko na information. Because we try kuimagine umeenda ukanunua hii nyama, alafu mnakumbuka vile nani Uhuru alisema gazeti ni za kurap nyama, alafu nakafungua afu na matumbo cardiovascular disease na kako hapo.
Yeah. Yeah.
Now what am I supposed to do?
Ay, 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 ay.
Sinaiweka tu kwa moto.
Hiyo ni ya wadosi you guy.
Yeah.
Niliona meme fulani.
Watu wamekula matumbo Kenyan slums for like I don't know 50 years na kuna raia ishai complain.
Yeah.
Yeah,
Sijui imepata ugonjwa gani azi.
yeah.
Yeah.
'Cause hata si nini
Yeah, kuna vile stepmother alikuwa amezilike matumbo.
Hizo matumbo zinakuwa ziko fiti eh.
Mimi sikulangi,
Au zikulagi?
Yeah, we, I think nishaikula matumbo.
Ah, mimi hiyo yenye hiyo mwafa amesema hiyo ndio my favorite.
yeah.
Na kisapere nilikuwa nasikia madha naitaka kuo kaige.
Yeah.
Yakuwa kaige.
Yo towel.
So hiyo inakaa towel eh.
Yeah.
So kuna ile towel konda na kuna ile no.
Na no.
Eh. So mimi hizo ndo mu like. Hata nikienda kubai naambia nikatie tu hiyo towel.
Yeah.
Kwanza ile towel nono.
Na si unajua unajua hiyo part nasema, hiyo part pia hapa kako juu,
Eh, na imezea.
Yeah.
kako whitish hivi.
Eh. Kako white na kamezea.
Iko right.
Nakajua.
Eh.
Kana kwa katamu jo.
Eh.
You got kakachomwa.
Mko tu pale tu cardio.
Eh.
Kakachomwa. Ah, shi.
Eh. Kana kuwa katamu. So lakini sasa unaona hizi zingine zenye ni large intestines. Ah, hizo zilikuwa zinibambi because
Mara.
Yeah.
Hizo
Mi mara iko nanibamba.
kama za ng'ombe ni nono sana you guy.
Mi mara iko nanibamba. The only thing iko najua ni matumbo chukuaga very long kuboil.
Kubwa
Sasa kama wajaka siku ya matumbo na kuwaga inaanza kuchua kwa hata saa 8 jo na jiko imekuwa tu nje.
nje.
Ni kama time unapika githeri.
Omena. Oh.
Yeah, wakanacho tu nje kakutuka. Sasa mko tu. Huyo time unajua mjui matumbo ni poverty. Hii information kama inaharibu kila kitu jo.
Inaharibu kila kitu.
Mimi sijai associate matumbo na poverty.
Na nini mlikula?
You guy, unajua you guy pia mother alikuwa na kaboil na jiko ja.
Nini ya ng'ombe ulimi?
Eh?
I think hiyo pia tulikulaga.
Mlidishiza. Yeah, so hizo ndio vitu mother alikuwa amependa na mimi.
Oh, mimi lakini mimi ulimi ya ng'ombe nimekula tu kwa wase wa kuuza.
Hazikuwa zina
Kwa sababu mimi nishakulaga.
inakuwaga soft.
Hizi raha za kuuza kuna ulimi, kuna matombo. Tombo pia zinauzwa kando.
Yeah.
Tombo ni hizo nini?
Kuna siku nimeenda project fulani huko side za Kitengela. So mse tumeenda naye driver akatuambia kuna kuwaga na area fulani ya wanatengeneza ile kitimoto. Kitimoto ni pork.
Nguruwe.
Yeah.
Ni pork. Ka ile ya TZ.
Yeah. So hiyo ni pork in Muslim neighborhoods inaitagwa hivyo, si ndio? Ndio watu wasijue.
Kitimoto ndio watu wasijue.
Yeah.
So tukienda huko hivyo lazima uingie vichochoro vichochoro. So hizo vichochoro tuliingia, man nilipata msee ameweka sinia, unajua sinia? Na kichwa ya mbuzi mzima na sembe na tumboga. Yaani tumboga ni tudogo but kichwa mzima ya mbuzi na ugali.
Yeah.
Eh.
Nikamwambia, oh, buda, uko sure tunaenda mali ya kitimoto kweli? Nikamwambia, ni huko ndani watu.
Eh.
Sasa hapo hii ni entry, hii ni entry level sasa.
Entourage.
Sasa watu wanafanya kazi mechanics nini Hapo ndio walikuwa wanaenda.
Oh, kichwa supu.
Yeah. Alafu sasa sisi tukaingia huko ndani ndio tukapata saa hiyo kiti moto. But hiyo kitu ilinishangaza. Mazee unacheki tu msee ameweka kichwa mzima, kaulimi kama anangoja tu saa mtu akuje amkatie.
Inakuanga hiyo.
Vile umesema hivyo.
Sumptuous mbaya. Hiyo inakuanga fiti.
Vile zaka amesema hivyo ndio imenikumbusha. I think ilikuwa last year. Last year tumeishia TZ na wife. Alafu tukiwa Arusha kuna place tuliishia kudishi pork.
Uzunguni.
Ukichekijo pork ya 1400 Kenyan shillings. Ukiconvert to Kenya iko ina come to 1400. Karibu ni move in. I think kilo ya pork ni 700 bob. Ikishapikwa. Na imepikwa vizuri kabisa. 700. Unajua Kenya so sababu unapata kilo kweli? Ikishapikwa. Si ndio?
Hata mbichi hapo.
Tuseme kilo
Yeah.
Nguruwe ni expire.
Kilo ni ya beef. Tuseme kilo ya beef ni around 600 bob, si ndio? Around 600, 630.
Na hiyo ni
That's beef.
Beef. Mbuzi.
Ai, mbuzi I think ni so nane.
Mbuzi ni expire.
I think ni 9.
909. Saizi ni 9.
Sasa mbuzi inaenda thao jo.
9.
Mbuzi ukitaka tu vako ya mbuzi enda kia Michael uchukue.
Mguu.
Pande moja.
Yo mguu.
Ikiwa pande moja.
Ni how much?
Haikuwagi expire. Haikuwagi.
Lakini si ile mbuzi tamu.
Enda tu mali hizo raya zinachinja.
Ni tule tutoi.
Unamwambia tu live nadai.
Yeah, juu kuna place na get up hivyo 9 something. 9, yeah.
Inakuanga watu wengi sana waga wanaenda kia Michael you guy. Mimi nilikuwa naenda huko kula roho.
Oh, lakini oh.
Roho zinakuanga cheap za ku roast.
Oh. Lakini hapo cardiovascular, I think lack of matumbo can cause cardiovascular.
Yeah.
Because niliona meme fulani that group kuna cheki tumewekwa kwa mat to stick.
Eh?
Kwa time imekaa hapo mbele alafu tumecheka sana. So ilikuwa na moja ati tajiri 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 ati adaiwi ati ukumbushwa.
Mm. Mm.
Oh, damn.
Ati utamu wa ndoo ni kelele ya bibi. So unajua nile nafasi ingine ilimaliza ati ukikosa tumaini kula tu matumbo.
Mm.
Oh, damn.
So actually lack of matumbo can actually cause
Yeah.
Yeah.
cardiovascular diseases.
Matumbo. Matumbo ni favorite.
Hata
Matumbo ni favorite ya watu wengi baba.
Yeah.
Mm.
'cause vile ila amesema juu hizo saying imenikumbusha ulicheki ingine ile imekuwa ikitumika kwa hizi maclub za Kenya, vile kuna hii ujinga ya kukuja ma drinks zinakaa na vishasha.
Oh yeah, wanakuja na
Yeah.
yeah, na to stick to sign
Mm.
Yeah.
to yeah.
So chikio tajiri ambiwi hada.
Mm. Mm.
Yeah.
Unajua si ndio tunaambiwa hada, alafu jo ukiambiwa hada alafu mwage unaangaliwa zile
Eh. Eh.
Don't stop.
nilikupatia. Yeah.
You guys, sisi kwetu hapo.
Kwa hiyo don't stop usumbua.
Ah. Mm.
Yeah.
Don't stop maana hada.